Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo chini na kisha kubonyeza kengele. Asante.
Kukiwa na tetesi nyingi kuhusu wachezaji wa kigeni kupunguzwa kwenye ligi ya VPL, msemaji wa klabu ya Simba kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram na Facebook ametoa povu kubwa la kulalamika juu ya swala hilo, akihoji kuwa hawajui wanafeli wapi viongozi wa mchezo huu. Katika mawazo yake anasema kuwa viwango vya wachezaji wa Tanzania haviwezi kukua kama watacheza wazawa peke yake. Na je, tumejihakikishaje kwamba michezo kwenye ngazi za chini, ngazi za umri mdogo imeimarika? Kiukweli Haji Manara alikuwa lazima aongee hivyo, maana kwa kiasi kikubwa Simba ndio wananufaika na wachezaji wa kigeni ukilinganisha na klabu nyingine yoyote hapa Tanzania. Wachezaji wa Simba watakaoondoka, kwa maoni yangu binafsi, yupo namba moja Shibobo, ambaye kocha mpya ameonekana wazi kuwa hampi nafasi kubwa kama Uchebe vile ambavyo alikuwa anampa. Na hii sababu nyingine inaweza kuwa mkataba wake wa mwaka mmoja mmoja ambao alisaini msimu wakati anasajiliwa unaweza ukaonaisha msimu ujao, na sitoshangaa kama atakuwa chambo ya watu ambao wataongezwa mkataba msimu ujao. Wachezaji wa pili na watatu ni wale wa Brazil wawili ambao mara mwisho kuona wakicheza sikumbuki ni lini, kutokana na benchi wanalochezea. Na kwa mchezaji wa kigeni kukaa benchi mbele ya wazawa ni jambo la kusikitisha, na ni kama vile wanasimba wanachezea pesa zao kwa wachezaji hao wawili. Sijui ni lini watarudisha fomu zao ili waweze kurudi kwenye kikosi, lakini ni wazi kwamba kama wachezaji wa kigeni watapungua, na wao ni miongoni mwa wachezaji watakaoondoka, maana mwenzao tayari ameshatangulia. Mchezaji mwingine ambaye na wasiwasi naye ni Deo Kanda kutokana na umri wake, lakini pia kutokana na nafasi yake kuwa na majembe wengine ambao wanaweza kulikava vizuri. Hapa namzungumzia mtu kama Luis na Francis Kahata ambao wanacheza namba sawa na Deo Kanda. Watano ni Pascal Wawa, na kigezo kikubwa kikiwa ni umri wake mkubwa, na ni wazi kuwa safu ya ulinzi ya Simba imekumbwa na wachezaji ambao mabeki wa kati wenye umri mzito. Hapa namzungumzia Erasto Nyoni pia ambaye alishakiri kwamba kustaafu timu ya taifa na kutaka concentrate kwenye klabu yake pekee. Kwa upande wa Yanga watakaoondoka ni wale wale wageni wanaokaa benchi mpaka sasa. Hapa nawazungumzia maforward wawili mwenye nyumba Yikpe kama Yikpe na Mulinga ambao mara kibao tumesikia tesi zao za kuondolewa kwenye kikosi. Kwa hiyo kama itatokea ligi itahitaji wachezaji watano wa kigeni, ni wazi kuwa Simba itapata pigo kubwa, maana inawategemea kiasi kikubwa sana wachezaji kigeni kwenye kikosi chake. Mara ya mwisho walipocheza Simba na Yanga, Simba ilianzisha zaidi ya wachezaji watano wa kigeni, wakati Yanga ilianzisha wachezaji watatu tu wa kigeni. Ukiangalia hapo ni wazi kwamba Simba inawategemea wachezaji wa kigeni wengi ukilinganisha na Yanga ambao ina wazao wengi sana, na sababu kubwa inaweza ikawa ukata ndani ya kikosi hiko, lakini uwepo wa GSM nadhani wanaweza wakaimarisha kikosi na wao wakahitaji wachezaji wa kigeni wengi, labda ikawa ni sababu na wao pia kupinga punguzo hilo la wachezaji wa kigeni. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini. Asante.